Ebana, Uncle Shamte mume halali kabisa wa mama yake na Diamond Platnumz ama mama Dangote bado anaendelea kuchezea povu zito kwa mashabiki ambao wana hasira kali baada ya kuonekana anazidi ama anaendelea kuposti watoto wa huyu mama, lakini zaidi wajukuu zake ama watoto wa Diamond Platnumz kuliko kuwaposti watoto wake yeye mwenyewe binafsi. Unafahamu kabisa huyu mzee aliingia kwenye ndoa na mama Dangote akiwa tayari umri umeenda, na ni mtu ukishaingia kwenye ndoa nyingine, na maana hapo inaelekea tayari huenda alishawahi kuwa na familia huko awali, ama tayari alishaoa mke akaacha, ama huenda kuna vitu vingine ambavyo vilitokea. Unajua watu wanashindwa kuamini kwamba ni kweli huyu mzee hana watoto wake ambao aliwapata kabla ya mama Dangote, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea. Watu wanajiuliza kwamba ni kwa nini huyu mzee hatujawahi kuona damu zake akiziposti ama watoto wake akiwaposti, zaidi anaposti watoto wa Diamond Platnumz, zaidi anawaposti watoto wa huyu mama. Ni kitu gani hasa ambacho kimemuingia? Kwa hiyo mashabiki wengi sana wanatamani kujua ukweli kuhusiana na huyu mzee kwamba ana watoto anaacha kuwaposti au ni kwa nini anapenda kuiposti zaidi na kuifagilia hii familia ya mama Dangote, au kwa kuwa ndo vile watu wanasema kwamba ni kibenteni, kila kitu anategemea kwa huyu mama, ama ni kitu gani? Nimekuletea story hii ili uweze kujua povu la mashabiki kumwendea huyu mzee, kwa sababu hawajaanza kusemwa leo wala jana, ni issue ya muda mrefu sana. Huyu mzee anasema mara nyingine huwa anajibu, mara nyingine anakausha, lakini sasa hivi amekuja anajibu konki kabisa, amekuja anajibu ambalo kiasi cha kwamba sidhani hata kama huyu mtu ambaye amecomment hapa, sidhani kama ataendelea tena kucomment. Tunafahamu Uncle Shamte yeye na mke wake Mama Dangote ni watu ambao hawalazi damu. Ukiwapiga kisogo nao wanakupiga kisogo, ukiwapa teke nao wanakupiga teke, yani hawawezi kukuacha, na ndicho kitu ambacho amekifanya Uncle Shamte baada ya shabiki mmoja kumjia juu, na hiyo yote ni pale ambapo Uncle Shamte aliposti picha, umeona, ya Diamond pamoja na mtoto wake Nasib, kitu kama hiko. Nahisi walikuwa kwenye ndege, nahisi ni ile siku ambayo Tanasha Donna kumbe alikuwa ameondoka zake na nilia ameondoka zake Nairobi. Unakumbuka stories zilikuwa zinasema mbona Tanasha Donna ameondoka kimya kimya, hatujaona amesindikizwa wala nini, lakini hii picha ambayo inaonekana hapa tunamuona Diamond Platnumz yuko na mtoto wake na ni airport, sijui ni kwenye gari, nahisi ni kwenye gari, kitu kama hiko. Nahisi hapa ni kwenye gari, sio kwenye ndege, kumrazi. Tunamuona Nasibu ama Diamond yuko na mtoto wake Nasib, yani Naseeb Junior na Nasib Senior. Sasa kitendo cha Uncle Shamte kuposti hii picha, kuna mmoja anajiita Hamisa Mobetto UK, yani na huyu nahisi ni fans wa Hamisa, akamwambia posti wanao wewe, acha ujinga. Yani anamwambia mzee aache ujinga kwamba kila siku unaposti watoto wa mama, unaposti familia ya mama, wewe watoto wako mbona hauwaposti? Hautaki hata kuwaonyesha hata siku moja. Kwani ni dhambi? Watu wengine wanawaambia jamani, kwani ni dhambi? Hata kama Mama Dangote amekukataza, lakini si kitu ambacho si kitu kizuri. Wewe pia una familia yako, ungepaswa tuifahamu, ungetakiwa nawe pia uwabusti, kwa sababu kupitia tayari umeshapata umaarufu. Siku utakapokuja kuwaposti watoto wako, hata kama ni wakubwa, nao pia watapata umaarufu, nao Instagram page zao watu watazipata kuzifollow nini. Unajua ndicho watu siku mara nyingi sana wanamshauri Uncle Shamte kwamba asifiche familia yake, unajua. Sasa Uncle Shamte akajibu akasema, nataka umie kama hivi nikiposti wangu huumii. Yani anamaanisha kwamba anataka vile mtu a feel pain. Yani anajua kabisa kwamba nikiposti watoto wa Diamond vile watu hawapendi, naye anazidi kuwaumiza kwamba anajua nikifanya hiki kitu ambacho hakipendi watazidi kuumia na watazidi kusema, lakini siku nikiposti cha kwangu hawataumia. Kwa hiyo kumbe yeye anatukomesha makusudi ili tuumie, kwa sababu anajua kabisa siku akiposti wa kwake wala hatuwezi kuumia, na ndicho alichojibu kwamba nataka umie hivi nikiposti wangu huumii, kwa maana ya kwamba huyu aliyemwambia kwamba posti wanaoacha ujinga, kwa anaona kama ni ujinga kwa posti watoto wa mke wake. Na unakumbuka kuna kipindi vile watu walimjia juu hivi hivi Uncle Shamte kuhusiana na watoto wake. Mama Dangote akajibu akasema kabisa kwamba hana watoto zaidi ya Romy Jons, Esma Platnumz pamoja na Diamond Platnumz. Yani ni kwamba hao ndio watoto wake, yani watoto wa Mama Dangote ndio watoto wa Uncle Shamte. Ina maana Uncle Shamte hana watoto wengine. Lakini kuna taarifa nyingine tunaambiwa kwamba Mama Dangote ni mjamzito wa 2 months. Kwa hiyo huenda labda Uncle Shamte huyu ndiye atakayekuwa mtoto wake kipenzi kwa huyu mama, hatujajua. Maana kuna yule mtoto ambaye amezaa na Ifa kila siku anasema huyu ni mtoto wa Uncle Shamte, lakini Uncle Shamte hajawahi kukubali mpaka leo hii na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa na hasira kubwa sana na kumwakia sana huyu mama na huyu baba kwamba kwa namna moja ama nyingine inakuwaje haposti picha za watoto wake, anaposti tu picha za watoto wa hii familia nyingine. Ni Amerukwa na akili, amelishwa limbwata, ni akili yake ndio inamfanya afanye hivyo ama ni vipi? Ni lifestyle yake aliyojichagulia. Huenda ana watoto lakini hawataki kuwa expose, unaona, lakini labda watoto wenyewe hawataki pia baba yao hawaposti, kwa sababu kama ni watoto wakubwa, unafahamu huyu ni baba mtu mzima, umri umeshaenda. Kwa hiyo huenda hata watoto wake pia nao pia ni wakubwa na hawataki show off, kwa sababu endapo huyu baba siku atakuja kuwaposti, basi hao watoto watashika umaarufu kwa mara moja, labda nao pia hawapendi. Lakini pia na watu wengine pia hawapendi kuona huyu baba akiendelea kuwaposti watoto familia nyingine na watoto wake kuwaacha. Kila mmoja anajiuliza kwamba yeye hana watoto, ndio maana wakamwambia kabisa wewe acha ujinga. Yaani wanaona kabisa kama ni ujinga kwamba wewe umeoa huko, lakini watu wanahisi kwamba huenda na familia sehemu nyingine, sema tu hataki, unajua vile hataki kuionyesha nini, ndio maana watu wanazidi kumwambia hivyo. Lakini mzee ametujibu, ametuambia kwamba anataka tuumie, kwa maana ya kwamba anahisi yeye atakapoposti kitu chake hatutoumia, ila anazidi kutukera. Maana hii ni kukerekwa ise, kwa sababu unavyoona hivi watu wanaposti hivi mara kwa mara, I mean, anavyoposti vitu vya mama mara kwa mara na anaacha kuvifagilia vyake, ni kitu ambacho kweli kinaumiza watu wengi sana, kwa sababu wengi sana wanatamani kuona huyu baba naye akidili na mambo yake. Unajua hata bata ambazo anazila huyu mzee, watu wanaona kabisa ni kwamba ni mama ndiye anaye play part kubwa sana katika kumhudumia, katika kumlisha, katika kumfanya kila kitu. Kwa wanakuwa watu yani ndio wanaona kama ameshikwa na akili. Wengine wanasema kabisa kwamba mama huenda anamkataza asiposti vitu vya kwake, asifanye vitu vya kwake, adili na vitu vya mama tu, kwa sababu yeye ndio mwenye final say pale. Unaona hata akiposti kitu akiandika, unaona kabisa hata Zari huwa anazungumza sema kabisa final say kwamba yeye mama akizungumza kitu chochote kile kwa mume wake basi lazima akifuate. Akizungumza kitu chochote kwa Diamond lazima akifuate, kwamba yeye ndio kakaa pale the top one. Akizungumza chochote lazima akifuate. Kwa hiyo kwa kuwa ni baba ni mdogo kuliko mama, inabidi anyenyekee kabisa hadi kwenye vidole vya mama kwamba mama, sitaki wapost watoto wako, nataka uwapende zaidi watoto wangu. Ndicho kitu ambacho anakifanya Uncle Shamte. Huenda labda ndivyo hii issue inavyohisiwa, lakini kutokana na jibu lake ametuambia yeye anataka tuumie, kwa sababu akiposti watoto wake yeye ina maana hatutoumia. Kwa namna nyingine unaweza ukahisi labda watoto wanao, kamaanisha kwamba watoto wanao, ila anajua akiwaposti sisi haitotuumiza, ila tunaumia zaidi tukiona akiendelea kuposti watoto ambao sio wake, na ndio maana anazidi kutukera kwa staili hii hapa. Sijui kama umemwelewa huyu mzee. Anyway, uta drop comment yako kwa maana hii najua si geni kwako. Mara nyingi sana umepata kuona mashambulio mengi sana kwa mashabiki wanamshambulia huyu mzee baada ya kuonekana mara kwa mara anaposti familia hii ya mama Dangote bila kuiposti familia yake ama watoto wake ambao anao, kwa sababu watu wanahisi huenda labda ana watoto kutokana na umri mkubwa ambao yuko nao yeye. Lakini ndio hivyo ametuambia kwamba akiposti watoto wake tutakuwa hatuumii, ila anaposti hivi ili tuumie. Drop comment yako na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, mimi hapa ni Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.